Nasaha24 TV.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaumba ulimwengu pamoja na sayari yetu inayoitwa dunia, dunia ilipokuwa katika steji ya maji, yale maji yaliyokuwepo mahali pale ilipo leo Alkaaba, Mwenyezi Mungu aliyakusanya yale maji akayatuamisha mahali pamoja, akayagandisha yakawa kama pande la barafu lililoganda, kisha akalididimiza chini ya ardhi, ikawa ndio msingi wa Alkaaba sasa unawekwa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil'alamin, hakika nyumba iliyokuwa ya kwanza kabisa iliyowekwa katika mgongo wa ardhi ili watu wamwabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba hiyo ni Al-Masjidul Haram, Al-Kaaba. Alipokuja kuwaumba malaika, ndiyo akawatuma waende mahali pale, wakainua zile kuta za Al-Kaaba katika ule msingi aliyouweka Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wakaijenga ile Al-Kaaba katika ule msingi aliyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tokea siku ile ya kwanza alipokuwa anaziumba mbingu na ardhi. Kisha akawaamrisha watufu waizunguke ile Al-Kaaba. Malaika wakatufu wakaizunguka ile Al-Kaaba. Watukufu wa Islam, alipokuja kuumbwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam na mama yetu Hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachukua akawaweka mahali patakatifu peponi. Kisha yakatokea yaliyotokea mahali pale, ikabidi awaondoe awalete sasa ndani ya dunia. Qur'ani inaeleza katika sura ya pili Al-Baqara aya 38 mpaka 39, qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanuna. Tukasema kuambia wao, shukeni, ondokeni, nendeni zenu, zama utakapokujieni muongozo utokao kwangu, basi wale watakaofuata muongozo huo haitakuwa hofu juu yao na wala hawatahuzunika, kwa kuwa muongozo ule ulitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akalichagua jina lake la sita, Assalamu, ikawa ndio ismu risalatu min Allah, ndilo jina lililobeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaeleza mufassirina baadhi yao ya kwamba baba yetu Adam aliteremshiwa maeneo ya Maka na mama yetu Hawa aliteremshiwa maeneo ya India. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi. Hizi ni katika jitihada tu za wanawazuoni. Malaika wakawaongoza wakawafikisha mpaka katika mji mtakatifu wa Makka, katika sehemu inayoitwa Arafa. Arafa maana yake kujuana, kufahamiana, kuonana, kukutana. Pale wakiwa katika dunia ndipo walipokutana, na pale ule ujumbe wa assalamu ndipo walipoanza kuutumia, na pale twaweza kusema ndipo walipoanzia maisha yao. Falsafa ya ibada ya hija. Ndiyo maana mahujaji wote tarehe 9 Dhulhajji wanakwenda Arafa, wakiwa katika mataifa yote, makabila yote, lugha zote, rangi zote, wote wamevaa vazi la rangi moja, wote waitikia mwito mmoja. Maana yake sisi sote tuliokusanyika hapa twatokana na yule yule mwanamume mmoja tu Adam, na yule yule mwanamke mmoja tu Hawa. Na ndiyo maana yule mtume wa mwisho ripoti alikwenda kuitolea Arafa, sikufikisha kwenu ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Masahaba akasema naam. Akawauliza tena mara ya pili, akawauliza tena mara ya tatu. Malaika Jibrilu akamteremkia akamwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati
Wa raditu lakum al-islam dina. Maana yake ule ujumbe wa salamu ulioanza kufundishwa mahali hapa na yule mtume wa mwanzo baba yetu Adam, wewe ukiwa ndio mtume wa mwisho leo umekuja kuukamilisha. Wakawaondosha mahali pale, wakawapeleka Safa na Marwa. Katika mlima Safa ndipo aliposimama baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. Imeitwa Safa kutokana na neno Safiyullah, aliyetakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama yetu Hawa akaenda.
Imeitwa Marwa kutokana na neno mar'atu, mwanamke, ndipo mahali aliposimama jike. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya pili Al-Baqara aya ya 158, inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa, majabali mawili yaliyoko huko Maka yanayotumiwa na mahujaji katika ibada ya hija au umra, min sha'airillah, ni katika alama za kuonyesha utukufu wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wakawaondoa wakawapeleka katika Alkaaba, wakamwambia baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, wewe Adam ndiye mtu wa kwanza na hii ndiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa katika mgongo wa ardhi kwa ajili yenu nyinyi wanadamu, kama ilivyowekwa nyumba yetu sisi Baitul Mahmur ambayo iko huko mbinguni, na nyumba zile zinaelekeana. Akiwepo mtu katika Baitul Mahmur akilichukua jiwe akilitupa linakuja kuangukia pale pale katika Kaaba. Watukufu wa Islamu, Qur'ani imeita Kaaba Baitul Atiqi, nyumba iliyokuwa kongwe, imekwenda sambamba na uumbaji wa mbingu na ardhi.
Nichukue nafasi hii kuweza kuzungumzia mafundisho yanayopatikana ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja, na mbele yetu tuna siku ya Arafa, na kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba alhajju Arafa, hija ni Arafa. Na sisi ambao hatukwenda huko mwaka huu, Uislamu na dini yetu pendwa imetuelekeza nini cha kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sumu yauma Arafa, fungeni siku ambayo ni siku ya Arafa. Kwa hiyo kwa mujibu wa kalenda na tarehe zinavyokwenda, bimaana siku ya Arafa kwa mwaka huu, kwa mujibu wa mahujaji waliopo, watasimama siku ya Jumanne. Kwa hiyo nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa fadhila aweze kutupa uhai na uzima kwa ajili ya kukutwa na siku hiyo, na Waislamu kwa ujumla wetu ambao tunapenda mambo ya kheri haya na tunasisitizana kwamba ni siku muhimu sana ya kuifunga hiyo. Kwa nini tunafunga siku ya Arafa? Ni kwa sababu ya dini yetu hiyo hiyo ndio imetueleza fadhila ya funga ya siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiyo funga inafuta dhambi za mwaka uliopita na dhambi za mwaka ujao. Sasa mafundisho kama haya sio vitu vya kuviacha hivi vipite hivi hivi, na inatokea mara moja katika mwaka, na ni funga ambayo inafunga mwaka, bimaana kwamba mfungo tatu ndio mwezi wa mwisho katika miezi 12 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoweka katika vitabu vyake. Kwa hiyo funga ya Arafa ndiyo ambayo inamalizia mwaka, bimaana mfungo 4 unaokuja unakuwa ni mwaka mwingine tena, mwaka mwingine tena wa Kiislamu. Hilo lilikuwa ni upande wa kufunga. Baada ya kufunga, tunayo ibada inayofuata kesho yake, ni ibada ya kuchinja. Na hii amri ya kuchinja min qadim imeelezwa kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wachinje vichinjwa vyao, mbuzi, kondoo, ng'ombe, na hili limethibiti kabisa na wala halina ikhtilafu swala la kuchinja. Kwa hiyo ni si nafsi yangu, yeyote ambaye anapata kichinjwa achinje, kwani kwa hakika kuna kheri kubwa sana kuweza kuchinja, amwage ile damu ya mnyama, then ile nyama ataigawanya nyumbani kwake kwa majirani na jamaa na marafiki. Sherehe ya Eid al-Adha iweze kufanikiwa vizuri. Taqabbalallahu minna wa minkum, kullu amin wa antum bikhair.
Ningependa kutoa na mimi maoni yangu kuhusiana na kuelekea na sikukuu ya Idi, kwamba Waislamu tuzidi kujitahidi kufanya ibada kwa haya masiku ambayo yamebakia mpaka kufikia Idi, na tunapokaribia kufika siku ya Idi tujitahidi kufunga, na ikifika siku ya Idi pia tujitahidi kufanya ibada, kwenda msikitini, kufanya ibada ya Idi na kuchinja pia kama ambavyo ni sunna tunatakiwa tufanye.
Siku ya Arafa ambayo tunatarajia itakuwa ni siku ya Jumanne inshallah. Tujitahidi kufunga Waislamu, kwa sababu funga hiyo ina fadhila kubwa sana. Ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu, Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia kufunga siku hiyo ya Arafa kwa sababu kuna fadhila nyingi sana.
Kwa wito wangu napenda kuwahusia ndugu zangu Waislamu katika swala zima la kumhofu Mwenyezi Mungu na kufanya yale ambayo ametuamrisha kuyafanya na kuyaacha yale ambayo ametukataza. Pia tujaribu tujihimize nafsi zetu kufanya yale ambayo ametuamrisha na tufanye kwa kufanya kwa vitendo zaidi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na atukubali matendo yetu duniani na kesho akhera inshallah.
Inshallah. Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sadam Sadiki, mkazi wa hapa jijini Mbeya. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutujalia rehema na amani, kuweza kukaribia siku hii, sikukuu adhim, sikukuu ya Eid al-Adha ambayo ni mahususi kwa kuchinja. Insha Allah tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia rehema, tuweze kufika salama. Na niwaombe Waislamu wenzangu tuendelee kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba kheri tuweze kufika salama na kuweza kuchinja kama ambavyo imeelekezwa katika vitabu vyetu tukufu, nikimaanisha Qur'an.
Ndugu zangu Waislamu, kwamba tumehusiwa kwamba tufunge siku ya Arafa na ni siku muhimu sana, kama shehe wetu alivyoongea katika hotuba yake kwamba siku ya Arafa, mwenye kufunga siku ya Arafa anasamehewa madhambi yake yaliyopita na madhambi yake yajayo. Kwa hiyo mtu ukiacha, na maana umeacha nafasi, umeacha yani kama tuseme umeacha nafasi muhimu sana ambayo huwezi kuipata. Kama utafunga nje ya Arafa utakuwa umekosa kila kitu, na mtu atakaye kufunga ndani ya Arafa basi itakuwa sababu yeye kupata haya malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidisha.
Wote tufunge siku hiyo ili tukamilishe mwezi kwa uwema na utukufu ambao Mwenyezi Mungu ametujalia sisi Waislamu. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie na tubariki katika siku hiyo, basi tuondolee na utufutie madhambi yetu kwa idhini yako ya Allah. Yote tunakushukuru wewe na kwa yote uliyotufanyia Allah, basi shukrani zote tunakutolea wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ndio unastahili kuabudiwa na sisi ni waja wako. Kwa hiyo una uwezo wa kutusamehe sisi. Amin. Yote tunaomba kwa jina lako tukufu na kwa Muhammad sawa sawa. Alhamdulillah.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.